Alikiba ameamua kuonesha upendo ulio wazi kabisa kwa mwanadada Shilole ambaye hivi karibuni walionekana hawako sawa mara baada ya kupishana kwa kauli kwa wote wawili. Kumbuka ugomvi wao ulianzia pale Alikiba aliposema kwamba hajamwalika Shilole katika listen party ya Only One King, bali wasaidizi wake ndio walitoa kibali na ruhusa ya Shilole kuhudhuria katika pati hiyo. Na baadaye Shilole akajibu akasema kwamba si kweli, bali Alikiba mwenyewe ndio aliweza kumwalika, kwa maana pia aliposti katika mtandao wake wa Instagram. Lakini swala hilo likapelekea mpaka watu wawili hao, yani Shilole pamoja na Alikiba, kutupiana maneno ya hapa na pale, na mwisho wa siku akaja kuyamaliza mara baada ya Alikiba kumwalika Shilole katika show yake ya huko mkoani Kigoma iliyofanyika siku chache zilizopita. Sasa leo Alikiba ameonyesha zaidi kumaliza bifu hilo mara baada ya kuposti moja ya kazi ya Shilole ambayo ameitambulisha siku ya leo ya Mama Ntilie katika posti ambayo Alikiba ameweka katika mtandao wake wa Instagram, yaani katika Insta story. Alikiba ameweka video ya nyimbo hiyo ambayo Shilole ameachia leo na kumtagi Shilole mwenyewe. Kumbuka katika nyimbo hiyo ya Mama Ntilie, Shilole pia ametupa kidongo, pia niweze kusema hivyo, kwa Alikiba kwa kukumbushia tukio hilo la kualikana katika swala zima la party. Na katika nyimbo hiyo pia Shilole amemtupia dongo, niweze kusema hivyo, aliyekuwa mume wake Uchebe, akisema kwamba kuna baadhi ya watu wanataka arudiane na fundi magari, yani Uchebe, na akimtupia baadhi ya maneno kwamba Uchebe kwa sasa anaonesha bodi lake kama vile anataka kuwa bodyguard. Na ukitembelea katika peji ya Uchebe pia ye mwenyewe ameweka video hiyo, na yeye pia Uchebe kurusha kijembe kwamba anaifanyia promo nyimbo ya shemeji yake. Yani kwa sasa Shilole, Uchebe yeye anamuita shemeji. Ni vitu vya kuchekesha hivyo. Baada ya kusema kwamba mke wangu wa zamani, Uchebe anasema kwamba yeye anaipromote nyimbo ya shemeji yake, yani Shilole. Na ndio hivyo tu vidongo vikiendelea kwa watu wote wawili, yani Uchebe na Shilole. Na tukirudi kwa Alikiba ambaye yuko kule nchini Kenya, wakati huo huo amekamilisha koraba yake na Bahati wa msanii huyu kutoka huko nchini Kenya. Na kupitia katika page ya Instagram ya Bahati ameandika breaking news official Alikiba na Bahati collab is done Kenya Tanzania, I swear this is big my boss, akimtag Joe, yani amethibitisha hilo. Kwa hiyo collab hiyo kati ya Bahati na Alikiba imekamilika na imesimamiwa na Big Boss Joe mwenyewe, gavana wa kule Mombasa. Alikiba yuko nchini Kenya kama unakumbuka, bila shaka anafuatilia swala la familia yake, ndoa na mkewe Amina. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, Alikiba kumsupport Shilole, Uchebe pia kumwita Shilole shemeji badala mke wake wa zamani, lakini pia kolabo hii ya Alikiba na Bahati kutoka huko nchini Kenya? Tujadiliane katika comment hapo chini na usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.